Na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa
Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Mwepesi wa hasira, mghairi mabaya, haufananishwi na kitu kingine.
Mwepesi wa hasira, mghairi mabaya, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Sifa zote Jehova, tunakupa utukufu wote kwa sababu katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa zote.
We give you the glory, O God. Glory, Jehovah,
Wewe ndiwe Mungu haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine katika jina la Yesu Kristo, haufananishwi, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova.
in Jesus' mighty name we give you the glory. Tunaliadhimisha jina lako Baba wetu wa mbinguni. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Amen.
Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa mara tena asubuhi ya leo Bwana, kwa sababu ya ukuu wako.
Amen.
Wewe ndiwe Mungu ambaye haufananishwi, wewe haubadiliki milele, wewe ndiwe leo, kesho na hata milele. Tunakutukuza Bwana, tunakupa shukrani asubuhi ya leo Bwana. Tunatamani utuongoze, uzidi kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ibada hii iko mikononi mwako Bwana, chukua usukani Bwana, uzidi kutawala kwa sababu wewe ndiwe Mungu. Wale wanaotufikia kupitia kwa masafa hawa Baba, tunaomba hata wako wabariki, utubariki sisi sote pamoja, ukikutana na mahitaji yetu, ukitenda mema katika jina la Yesu Kristo. Twakutazamia wewe peke yako ya kwamba utatubariki katika jina la Yesu Kristo. Tunakupigia makofi Mungu wetu, tukisema ni asante kwa sababu ya yote umetutendea katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Twasema asante. Amen. Tupige Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Tumpigie makofi mazuri tunapoingia katika sifa kwa kumsifu Bwana katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, Bwana, eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana.
Asante, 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 asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Eh Bwana, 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 eh Bwana.
Asante, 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 asante.
Makofi kwa Bwana. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa ewe munene, we munene. Gania, we munene, we munene, we munene, we wa wambarario, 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 we wambarario, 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 ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, arĩa wa magegania, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũtũgĩrio, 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 Ngai wakwa, Ngai wakwa, Aliye kama wewe Jehova. We thank you Jesus. Baba, tunasema ni asante hata katika kipindi tunachoingia nafasi ya kusikia neno lako Bwana. Tunatamani Bwana ukatunenee, ukatuhudumie kupitia kwa mtumishi wako Jehova. Baba, ukazidi kumpaka mafuta na kumpa ufunuo wa ajabu, ili Bwana akatuletea ujumbe, atuletee makusudi yako Jehova, katika jina la Yesu. Wacha neno lako likalete mabadiliko, wacha neno lako likalete ukombozi, likalete uisho Jehova, likalete mabadiliko mapya katika maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu. Nasema ni asante, tunakupigia makofi Bwana ya shukrani mbele zako katika jina la Yesu. In the name of Jesus, nasema ni asante. Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kutuletea neno katika jina la Yesu.
Good. Good. Amen. Ninachukua nafasi hiyo kuwasalimuni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiweni. Praise the Lord. Tumpigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Tumshangilieni Bwana Yesu kwa sababu yeye anaishi. Hallelujah. Amen. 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 Ninakukaribisha sana asubuhi ya leo katika ibada yetu. Karibu sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amenipa tumaini. Naendelea kumfurahia kwa sababu yeye ni Mungu mwema ambaye hawezi akatuacha. Yeye ni Mungu ambaye ametusaidia hata katikati ya mawimbi, bado yeye anatamalaki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyefikiria kwa mawazo yake akafikiria ya kwamba tunaweza kuwa tuna approach the end of the month of July. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mambo ambayo yako, pamoja na majanga, pamoja na kufinyika, Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Amekusaidia, amenisaidia tukaweza kufika mahala hapa katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninakukaribisha sana wewe unayetutazama katika Facebook Live pamoja na wewe unayenitazama katika YouTube. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Ninakukaribisha kabisa. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ambaye unayenitazama mitandaoni, wewe ambaye uko mahala hapa, wewe ambaye unayenisikiliza from the surrounding, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kumpatia Mungu nafasi nzuri kama hii katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Godfrey ambaye ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa live katika kanisa la Jerusalem. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninakukaribisha sana wewe ambaye uko kwenye mtandao, ambaye uko kwa Facebook, unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kuacha ka comment pale ukisema uko pande gani katika nchi yetu ya Kenya, ama sio tu katika Kenya, uko wapi hata katika diaspora, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na akutende mema. Katika wiki hii ya leo nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Na katika wiki ambazo zimepita takriban hii ni ya 4, kwa sababu nimekuwa nikifundisha kuhusu kulinda na kuyatetea madhabahu. Leo ninakuja kuconclude somo hili ama fundisho hili, kwa sababu ni watu wengi sana katika maandiko ambao wamekuwa na msimamo huo wa kutetea madhabahu. Kwa hivyo kama tunaweza kuanzia katika kitabu cha Mwanzo, tunaweza enda katika miaka mingi bila kutamatisha somo hili, kwa sababu ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. So tunapotazama leo, fungua pamoja nami kutoka kwenye kitabu cha Waebrania mlango wake wa 12 na aya yake ya kwanza, tutaweza kusoma neno la Mungu mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Nimesema ni kwenye kitabu cha Waebrania mlango wake ni wa 12. Tutasoma aya ya kwanza, kisha baadaye nitaconclude somo hili la kuyatetea na kuyalinda madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba uko tayari pale, na pamoja na hivyo umeandika wewe ambaye unanakili habari hizo. Maandiko yanasema namna hii: basi na sisi pia, kwa maana tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza hili katika lugha ya Kiingereza. Therefore, seeing we are also surrounded by so great a cloud of witnesses. Tunapotazama katika kitabu hiki, ukiingia katika mlango wa 11, inazungumza kuhusu imani.
Kuna jamii na watu wengi sana ambao walisimama katika imani. Nami ninapoingia katika habari hii, ninataka nizungumze na kusema maneno haya ya kwamba tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi, watu ambao waliweza kutetea madhabahu yao. Atukuzwe Bwana Yesu. Tulitazama mtu wa kwanza tuliyesoma habari zake na tukampata ambaye ni Ibrahimu, aliyefanya bidii kuhakikisha ya kwamba dhabihu lake Mungu alilipata likiwa sawa, ya kwamba hakulikubalia liharibiwe na maadui. Tukapata pia Danieli aliyesimama katika nyakati zake na akasema ya kwamba sitakubali kujinajisi na chakula cha kifalme kwa sababu ya siku mbili. Akasema ya kwamba mimi nataka nimpendeze Mungu. Akalinda imani yake, akalinda madhabahu yake ya kwamba yasitiwe najisi. Tukapata pia mtumishi wa Mungu Elijah aliposimama mlimani Karmeli, wakati wale wengine wote walikuwa wamekataa na walikuwa wamefuata miungu, yeye akasimama peke yake pamoja na Mungu na akatetea madhabahu mpaka Mungu akaweza kuonekana. Atukuzwe Bwana Yesu. Hawa tu ni wachache, pamoja na hivyo nitagusa wengine kadhaa, kisha baadaye tutaingia katika conclusion ya fundisho hili, kwa sababu kama kuna jambo la maana, si kusema ya kwamba wewe ndiwe wa kwanza kulinda madhabahu ya wokovu, si kusema ya kwamba wewe ndiye mtu wa kwanza ambaye anapitia katika hali ngumu, si kusema ya kwamba wewe ndiwe unayepata na challenges katika maisha haya. Life is full of challenges. Hebu sikiliza nikwambie ya kwamba maisha, hasa maisha ya wokovu, ni maisha ambayo yamejawa na milima na mabonde. Kuna shida nyingi ambazo tunazopatana nazo, lakini ni juhudi lako na ni jukumu lako kuyalinda madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni watu wangapi mpaka mahala ambapo tumefika bado wanaweza simama mbele za Mungu na waseme ya kwamba hata kama iko namna gani, mimi bado ningali nimesimama, nimeyatetea madhabahu haya, nimeyapigania vilivyo. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni ombi langu ya kwamba tutakapokuwa tunafika tamati, maandiko yamesema ya kwamba wakati huo mtumishi wa Mungu aliyeandika kitabu hiki akasema ya kwamba tumezingirwa na mashahidi wengi. Mashahidi ni wengi sana. Tunapoweza kuangalia, this is just but highlighting. Wewe unaweza kuandika tu, kisha baadaye utaenda kusoma baadaye nyumbani. Joshua mlango wake wa 24, Joshua chapter 24 and verse 15. Tunapatana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Joshua aliposimama na kuambia wapendwa wana wa Israeli ya kwamba hata kama wengine wote, akawaambia sasa imefika wakati mtu aweze kujiamulia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba kama ni Mungu mtataka kumtumikia ni sawa, kama mtataka kuwafuata miungu wa Amori haya ni sawa, lakini yeye akasimama na kutetea madhabahu yake, akasema bali mimi pamoja na familia yangu tutamtumikia Jehova. Atukuzwe Bwana Yesu. Hii ni baadhi ya mashahidi waliokubali kusimama kidete, ambao hawakukubali kuangushwa, ambao hawakukubali kuangalia nyuma. Imagine mtu anasimama anasema ya kwamba if at all, kama nyinyi wengine wote mtabadilika, mimi kamwe sitabadilika. Na sio mimi tu, kwa sababu I am a leader of my family. Mimi ndimi kiongozi wa nyumba yangu, nina haki ya kuamulia ya kwamba hatutaenda kwa miungu mingine, tutamtumikia Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kungepiganwa na mawe, Joshua angepatana nayo, lakini nashukuru Mungu alisimama katika nafasi yake akatetea madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama pia kwenye kitabu cha Genesis, Genesis chapter 39 and verse 9. Aha, hiyo ni Mwanzo mlango wake wa 39 na aya yake ya 9. Tunapatana na kijana aliyekuwa anaitwa Joseph, aliyekuwa ameuzwa na ndugu zake mpaka nchi ya Egypt kule Misri. Maandiko yanasema alipopelekwa katika nyumba ya Potifari, yule mama ambaye alikuwa mke wa Potifari akamwazia mabaya na akatamani kuzinzi na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba katika aya hiyo, ukienda usome vizuri, alisimama na kusema ya kwamba aha, mkuu wangu Ameniaminia kila kitu, lakini mimi ni nani niweze kufanya dhambi kubwa namna hii, niweze kumuasi Mungu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame, alikuwa ni mtumwa, he was nothing, na mtumwa a slave, alikuwa akiamriwa lolote analifanya, lakini yeye anasimama na kusema ya kwamba hata kama wewe ni my boss, haimaanishi ya kwamba ukiniambia nifanye dhambi nitafanya. Atukuzwe Bwana Yesu. Si kusema ya kwamba kwa sababu wewe ndiwe unayenipatia mkate, si kusema ya kwamba wewe ndiwe umeniajiri kazi, si kusema ya kwamba wewe ndiwe umenikuwa ukinilipia school fees, ya kwamba sasa ukiniambia niasi Mungu na nifanye dhambi mbele za Mungu nitafanya. Atukuzwe Bwana Yesu. Anasimama na kutetea wokovu wake, anasema ya kwamba siwezi kubali kamwe. Haleluya, atukuzwe Bwana Yesu. Wakati ambapo tumekuwa tukiangalia wakati wa kafyu, ambaye anaweka kafyu ni mmoja ambaye ni president, na anatangaza, anasema ya kwamba kuanzia leo kafyu ni masaa haya, ni masaa haya. Lakini unakuta ya kwamba askari wanakuwa wakali sana mpaka wanawapiga watu rungu, na wengi wamekufa, wengine wamelemaa. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa nini askari ni wakali? Hata kuna wakati ambapo nilisikia ngui ya munene nĩ njũru gũkĩra mũnene we mwene, ya kwamba mbwa wa mkubwa ni mkali kuliko mkubwa pekee mwenyewe. Sijamuita mtu yeyote mbwa hapa, ni mfano tu ninatoa. Lakini nafikiria namna gani askari walikuwa pale, ambao walikuwa ni askari wa mfalme, ambao walikuwa mfalme ametoa amri, lakini hawa wamekaidi amri. Unafikiria ni nini pengine walikuwa wanafanya fanywa pale? Unakumbuka wakati wa Nyayo, kama mtu angeambiwa mfanye namna hii mkatae, kulikuwa na wale jeshi, Bwana asifiwe. Mnawakumbuka watu wa miaka ile vile walikuwa wanakanyaga kanyaga watu, unainuliwa hobela unamwambia kakuliola kaira, haijulikani unapigia duru pande gani, umenyanyuliwa unapigwa marungu. Nafikiria hivyo ndivyo ilikuwa na hawa. Kabla wafikishwe kwa mfalme, lazima walikuwa wamekutana na askari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama ni namna hiyo, hata kama walichapwa viboko, waliweza kusimama kidete, wakasema ya kwamba hata kama Mungu wetu hataweza kutuokoa, hatutainama mbele ya mchongo uliowekwa mbele zetu. Atukuzwe Bwana Yesu. Wingu bado ni kubwa la mashahidi walioweza kusimama na kutetea madhabahu, hata kama walijua wanachungulia kifo, hata kama walijua wanachungulia mauti, waliweza kutetea madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi leo hii wanaweza kusimama mpaka mwisho? Ni wangapi leo hii hata kama kunaweza kuwa na upanga, wanaweza kusimama na kusema ya kwamba siondoki, mimi nimeamua kusimama na Yesu, nimeamua kusonga mbele, nimeamua kusimama, nimeamua kuokoka kabisa. Hata kama ni maji yatafungwa, wacha yafungwe. Hata kama ni stima itakatwa, wacha nikae kwa giza. Hata kama ni msaada utakosa, Jehova atakuja. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni watu wangapi wanaweza kusimama na msimamo wa aina hiyo, waweze kusimama na kutetea madhabahu yasije yakanajisika? Atukuzwe Bwana Yesu. Nyakati hizi, hili ndilo Mungu alilo haja nalo sana. Hana haja na ya umati, hana haja na watu wengi, ana haja na watu ambao watakaokata kauli, watakaosema ni mimi pamoja na Mungu na haya tunaondoka katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Siturudi sasa, ninapotamatisha nirudi kwenye kitabu kile ambacho tulianzia, kitabu cha Waebrania mlango wake wa 12 aya yake ya kwanza. Sasa tuteremke. Maandiko yanasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Therefore, seeing we are also surrounded by so great a crowd of witnesses, let us lay aside every weight that and the sin that so easily entangles us, and let us run with endurance The race that is set before us. Atukuzwe Bwana Yesu. Mtumishi huyu anazungumza na anatuhimiza kwa neno hili ya kwamba tumezingirwa na watu wengi walioshinda, watu waliotetea madhabahu, watu waliopigwa vita, watu ambao walichungulia kaburi, watu ambao walishuhudia wenzao wakiuawa, watu ambao waliona mambo makubwa na makali, lakini wakasema hatubanduki. Maandiko yanasema ya kwamba basi na tuyaweke mbali nasi mambo mazito yanayotulemea, yaani na tuweke kando kila mzigo mzito ili tuweze na maandiko yanasema na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba kama tutaweza kutetea madhabahu, lazima tukubali kuwa watu watakaosimama, watu watakaokubali kuweka mizigo kando. Atukuzwe Bwana Yesu. Safari hii ya mbinguni, watakaoweza kupigania madhabahu sio watu ambao wako na mizigo. Atukuzwe Bwana Yesu. Najua wakati huu kumekuwa na shuka, kumekuwa na shida nyingi, na unakuta ya kwamba watu wamebeba mizigo. Hata kuna wengine bado wako kanisani wamebebana kubebana. Majirani umewabeba, watu wa nyumba yenu umewabeba, hata wengine hauzungumzi nao, hauwezi tembelea fulani na ni wenu. Weka mizigo mizito kando ili uweze kuyatetea madhabahu. Madhabahu hayatatetewa na mtu ambaye amebeba mizigo. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Unajua si vibaya kuwauliza wewe ambaye uko hapa, na hata wewe unayenitazama, na wewe ambaye unanisikiliza. Mungu anapotazama ndani yako anaona mzigo gani? Bwana Yesu asifiwe. Hata dhambi, maandiko yamesema na dhambi zile zituzingazo kwa upesi, the sin that easily entangles us. Yaani kila mtu ako na dhambi yake. Oh my God, ambayo inamtoa kwa haraka. Kuna mwingine hata watu wakiwa namna gani hawezi pata uongo. Huyu hata kama atauawa anazungumza na anazungumza kwa ukweli. Anasema mimi hapo na ni kweli, hata kama ni namna gani, hapo hauwezi pata, kwa sababu hiyo sio dhambi inayomkamata kwa rahisi. Lakini kuna pengine huyo ambaye kwa uongo huwezi mpata, unamkuta katika kubebana, ndiye huyo. Unapata pengine hapo ndipo pamemkamata. Unakuta mwingine kutosameheana. Anaweza kana jambo la miaka nenda miaka rudi, amelikamata. Hiyo ni dhambi inayokuzinga kwa haraka. Atukuzwe Bwana Yesu. Mwingine ni wizi, roho ya wizi. Huko kwingine huwezi mpata. Yeye ni mwepesi, yeye ni safi wa moyo, anapendana, yeye ni mkarimu, anapenda Mungu, lakini akiona shilingi ya mwingine, oh my, ako na nyingi kwa mfuko na hana. By the way, hata hizo ziko kwa mfuko, hazina kazi, zimekaa tu namna hiyo, lakini akiona shilingi imeanguka pale anaanza kusema oh my God. Hata anaweza iba kwa staili akijaribu kukaribia ile, kwa sababu hiyo ndiyo dhambi inayomkamata kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hiyo inayokukamata. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza hata hiyo na mizigo yote iliyo mizito tuweze kuiweka kando. Praise the name of the living God. Mambo ambayo unayojipima unakuta mimi niko pande hii, maandiko yanasema ya kwamba tuyaweke kando ili tuweze kuyatetea madhabahu, pamoja na hivyo tuweze kupiga mbio ambazo zimewekwa mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, tuko kwenye mbio wapendwa, tuko mbioni, na sio wewe, hata mimi niko mbioni, ninakimbia, niko tayari kupiga mbio hizi mpaka niweze kufika my destination, ambapo ni mbinguni, mahala ambapo tutakapokaa pamoja na Mungu wangu. Na sio mimi tu, hata wewe. Ninaamini umekuja hapa si kwa sababu ya lingine lolote, na ili tuweze kuungana, tuweze kusaidiana katika safari hii mpaka tuweze kufika mbinguni. Atukuzwe Bwana Yesu. Hakikisha ya kwamba kila mzigo umeweka chini. Hakikisha ya kwamba utapiga mbio. Amen. Unajua katika mbio, kupiga mbio, mbio nazo zina mambo yake. Hauwezi beba mawe na unataka kuwa nambari moja, ya kwamba sasa tunaingia kwa uwanja, Ukute mwingine amekuja. Unajua hata mbio zina jinsi unastahili kukimbia, na kuna rules and regulations, kuna sheria za mbio. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi vaa mavazi kama haya na ufunge tai kama jinsi nimefunga, kisha useme ya kwamba unakimbia. Ai, utaanguka, utahepa. Joto itakufanya uzimie. Lazima uvalie mavazi yanayohitajika katika mbio. Pamoja na hivyo, huwezi kuja ukiwa na kikombe ya uji. Ninaenda mbio na pande hii, uko na tosti mayai, uko nakimbia mbio, na sasa mnasema on your mark. Ati ukifika katikati unatwanga uji na unaendelea ati ili uweze kupata nguvu. Mbio zina sheria zake. Katika mbio ya mbinguni lazima tufuate kanuni na masharti yote ambayo yamewekwa mbele zetu, na maandiko yamesema ya kwamba ni kuondoa dhambi na kuweka kila mzigo mzito kando, na jambo la tatu tuweze kumtumainia Mungu. Ukisoma aya yake ya pili, Kristo atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Kwa hivyo kama tutashinda ni tukiweka mizigo yote kando, tukiondoa dhambi zituzingazo, na zaidi tukimtazama Kristo katika jina la Yesu. Ninaomba sasa uinamishe uso wako mbele za Bwana, ukamwambie Kristo, nimeona ya kwamba kuna mashahidi wengi ambao wametuzingira, ambao waliweza kutetea madhabahu. Oh, hata nami nipatie neema hiyo katika siku zangu, katika nyakati hizi niweze kupigania madhabahu, niweze kusimama vilivyo, niweze kusonga pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninaliabudu jina lako kwa sababu wewe ndiwe Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Umeinuliwa sana Kristo Rabii, katika jina tukufu la Kristo Yesu. You are great, O God. Worthy is your name, Jehovah. Mighty and excellent is you in the mighty name of the Lord Jesus. Umeinuliwa Jehova, tunakupenda zaidi, tunakushukuru Kristo katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu ya neno lako katika wiki hizo nne. Bwana, umetufundisha jinsi ya kuweza kulinda madhabahu, madhabahu ya wokovu wetu. Ewe Bwana wa mbinguni, madhabahu uliyoanzisha ni ombi langu Bwana wa mabwana ya kwamba utanisaidia, utatusaidia, usaidie kanisa, usaidie wapendwa kutetea madhabahu, kuyalinda. Oh Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili pamoja na wale walioshinda hata nami nikaweza kushinda kama jinsi wengine walivyoshinda, hata nasi tukaweza kushinda kwa utukufu wa jina lako. Ewe Bwana wa mabwana, ewe mfalme wa wafalme, tunakuamini kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Katusaidie, kasaidie wazee, kasaidie akina mama, kasaidie vijana, kasaidie hata watoto. Ewe Jehova, have your way Lord. Peke yetu hatuwezi, peke yetu tutashindwa, peke yetu Bwana tutaanguka, oh, peke yetu tutahadaika, lakini ukiwa pamoja nasi we are more than conquerors in the mighty name of the Lord Jesus. Tunakuamini kwa njia kubwa. Ewe Bwana, unapotutazama tunaomba ukatuhurumie mahala ambapo tumeenda kando, mahala ambapo tumepitia njia za mkato, wewe unaye mioyoni mwetu, katusaidie Jehova, katutengeneze, katurejeshe kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mbinguni, twakushukuru sana. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru kwa sababu ya wapendwa. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliye na hitaji mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza, wewe ni Mungu unayeinua katika jina la Yesu Kristo. Wakati Yusufu aliposimama na hata akapelekwa korokoroni, wewe ni Mungu mwishowe ulimuinua, wewe ulibadilisha mambo, uliweza kumtoa huko. Ninaomba Bwana wa mbinguni, hata wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego walipokataa wakarushwa ndani ya moto, maandiko yanasema uliwaokoa kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hata wapendwa hawa ninawaombea, ukaweza kuwasaidia katika kila level, katika kila kuanguka, katika kila shida, katika kila maumivu, katika kila hatari. Bwana kawaokoe, Bwana kawasaidie.
Kristo kawatende makubwa katika jina la Yesu. Tunakuaminia maisha yao, tunakuaminia ndoa zao, tunakuaminia kazi zao, tunakuaminia biashara zao, tunakuaminia hata katika hali ya imani, katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na utukufu Baba wetu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amen. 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 Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza na ambaye umekuwa ukinitazama na pengine haujampokea Kristo, ninataka nikutolee nafasi hiyo uweze kumpokea Kristo. Tumeona watu wengi sana katika hawa ambao nimetaja, baadhi yao Mungu aliweza kuwasaidia kwa sababu walisimama pamoja naye. Inakubidi wewe usimame pamoja na Mungu, uweze kumkubali akaingie ndani yako na mambo yatabadilika. Kama ungetaka kupokea Kristo, unaweza rudia nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, asante kwa kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Ninakupokea kuanzia leo, udumu ndani yangu nami nidumu ndani yako, tutembee nawe mpaka mwisho, katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. God bless you so much. Mungu akutende mema. Asante kwa sababu yako wewe ambaye umekuwa kwenye mitandao. God bless you so much. Hadi wakati mwingine tutakapopatana, tafadhali unaweza kushare, unaweza kulike. Pamoja na hivyo unaweza kunifuata katika YouTube, unaweza kupata mafundisho yangu na mahubiri yangu katika Reverend, ukitafuta Reverend Godfrey Kim unaweza nipata pale. And please subscribe. Mungu akubariki sana. Naitwa Reverend Godfrey, Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa katika kanisa la Jerusalem. God bless you so much. Shalom. Amen.